Shalom, shalom watu wa Mungu mahali popote mlipo Afrika na Ulaya na kwa ulimwengu mzima. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima, tunayo furaha ya kusema amani ya Bwana iwe nanyi. Tumewasalimu katika jina la Yesu Kristo, na leo tumepewa neno ambalo tutakwenda kulizungumzia kuhusu utoaji. Bwana tubariki sana. Neno hili linazungumza kwa ajili ya utoaji, ndilo tutakwenda kuzungumza kwa siku ya leo. Hilo ndilo neno Mungu ameweka kwenye moyo wetu, amependezwa kwamba tusimulie na taifa lake. Basi kwa haraka tutakwenda kuangalia kitabu, tutasoma kitabu cha, tunakwenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati sura 31 mstari wa 2 hadi mstari wa 11. Taangalia Mungu anatutakia nini wala anataka tufanye nini kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Hili ni neno ambalo Mungu ameweka kwenye moyo wangu ili kwamba tuweze kulizungumzia na kujua namna tutakwenda kulisha watumishi wake Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunasoma kwa haraka Mambo ya Nyakati wa pili sura 31 mstari wa 2 hadi mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: Hezekia akaziweka zamu za makuhani na Walawi kwa zamu zao, kila mtu kwa kadri ya huduma yake. Makuhani na Walawi pia kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani, kutumika na kushukuru na kusifu malangoni mwa matuo ya Bwana. Tena akaweka sehemu ya mfalme ya mali zake kwa sadaka za kuteketezwa, yaani sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni, na sadaka za kuteketezwa za Sabato na za mwezi mpya na sikukuu, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana. Tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watowe sehemu ya makuhani na Walawi ili hao wajibidiishe katika Torati ya Bwana. Mara ilipotangaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli na Yuda waliokaa mijini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao. Wakaviweka chungu chungu katika mwezi wa tatu, wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa saba. Hata walipokuja Hezekia na wakuu na kuziona zile chungu, wakamhimidi Bwana na watu wake Israeli.
Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari za hizo chungu. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa. Ndipo Hezekia akaamuru kutengeneza vyumba nyumbani mwa Bwana. Wakavitengeneza nyumbani mwa Bwana, wakavitengeneza. Amina, amina. Neno la Mungu limetujia kwa siku ya leo kuhusu matoleo nyumbani kwa Bwana. Leo Bwana ameweka neno hili ili kwamba tuweze kulitekeleza na kulisikia namna Bwana anataka tufanye. Bwana atusaidie sana. Neno hili nimekamata ndani ya vipengele kama viwili au vitatu kuhusu haya matoleo ambayo Bwana anatudai kwamba tumtolee yeye, tulishe watumishi wake ambao amewaweka wakfu. Maana kuna watu wengine wanasalia wanawaza ya kwamba wanamtolea mchungaji kulikoni kumtolea Mungu mwenyewe. Na Mungu si kwamba si yeye atakuja atoke mbinguni aje kuzila pesa hizo wala kuila sadaka ile, lakini anazikula kupitia watumishi wake. Ni watumishi gani sasa ambao wanatakiwa kuzitumia zaka hizi? Ni wale ambao wanajibidiisha kwa kazi ya Mungu. Bwana tuhurumie sana. Mara nyingi watu tunajikuta tumetoa sadaka aidha cha kumi aidha malimbuko, lakini ukaonekana kama vile umekwenda kuvuna sufuri. Kuliko uvune mema ya Bwana na baraka za Bwana, unavuna sufuri kwa sababu hukutoa kwa moyo mkunjufu. Mtu wa Mungu, neno hili likusaidie kwa siku ya leo. Bwana anapenda kusema na wewe mahali ulipo. Anataka kusema na mioyo ya watu ambao wanakuwa na konfuzio, wanakuwa wanajidoga katika kumtolea Mungu. Na huku sasa wanabaki wakingoja kwamba Mungu atawajibu au atawabariki. Wanaona ni kama vile swata, wanaona ni kama vile Bwana hakujali sadaka zao. Ni kwa sababu yawezekana unaweza kutoa lakini ukatoa haba. Ilikuwa utoe 100 ukatoa 50. Mbele za macho ya Mungu unaonekana wewe ni mwizi. Cha kumi, ikiwa tumeambiwa kwamba tutoe cha kumi, kama ni 100, wewe ule 90, Mungu umpe 10. Ni nani amekula nyingi? Ni wewe ambaye umekula 90. Lakini shetani amevamia mioyo ya watu kuwaonyesha na kuwadanganya ya kwamba hapa umempa mchungaji na jamaa lake ili kwamba waweze kutumia na kunenepa matumbo, ili kwamba waweze kutumia, si wafanye makazi na wao. Hasha kabisa. Neno la Mungu limetuambia hapa ya kwamba wanapaswa kujibidiisha kwa kazi ya Mungu. Na sisi kondoo wa Mungu tunapaswa kuwalisha watumishi wa Mungu, wale washibe na wasaze, na masalio yanayobaki, yale mabaki yaende yajenge nyumba ya Mungu. Mungu atubariki sana. Ndugu msikilizaji unayenisikiliza, hili neno linakulenga wewe na mimi. Yawezekana uko unamtolea Mungu lakini hufaidiki chochote kwa sababu ya kumuibia Mungu.
Na Mungu hataki wezi. Yawezekana unamtolea Mungu na moyo wa manunguniko, hauna furaha. Ni kama ile zaka umeenda kuitupa bure. Lakini ukitoa na moyo mkunjufu, utaziona baraka za Bwana zikimiminika kwa nyumba yako na kwa jamaa lako. Na hawa watumishi nao wana majukumu yao ya kufanya. Lakini wewe ambaye umetoa, usitake sana kufuatilia mtumishi amefanya pesa zako namna gani. Maana wewe umetoa, waachie hiyo, inakuwa sasa ni mali yao, inakuwa ni kazi yao. Sio kwamba wewe ufuatilie wangejengesha hapa, wangefanya uwanja vizuri, wangejengesha gorofa, wangejengesha uwanja, wangejengesha ua, wangefanyisha hivi. Hamna. Hayo hayakuhusu hata kidogo. Mwana wa Mungu, mahali ulipo, sikia ujumbe huu ambao Mungu ameona kwamba hatumtolei kama inavyokuwa mapenzi yake. Ni kwako wewe na mimi tuchukue zamu ya kujua kumtolea Mungu vilivyo. Tusimtolee Mungu mahaba, tusimtolee Mungu katika vilivyo vilemavu. Kwa vile vilivyo vilemavu tusimtolee Mungu. Kwa yale masalio tu ambayo yamebaki tusimtolee Mungu. Lakini angalia namna wenzetu walitoa. Yalikuwa ni kwao, lakini kwa sasa yamekuwa yetu haya. Maana ni sisi tunaambiwa ya kwamba walitoa ng'ombe, walitoa kondoo. Leo unaweza kuambiwa na mchungaji kwamba utoe ng'ombe, inakuwa ni exame kubwa sana, na utaanza kununa. Na katika kununa kwako havitamfurahisha Mungu. Ni Bwana anatupatia, kumbe na sisi tunyooshe mikono yetu katika nyumba ya Mungu, ili kwamba watumishi wanaotuhudumia ambao ni wazee wa kanisa wapate kula, sio kukula tu, washibe na wasaze na paonekane mabaki. Je, swali linakuja, unapolima, unapochuuza, unapofanya kazi za mikono, je, unamtolea Mungu malimbuko? Je, unamtolea Mungu cha kumi? Je, unamtolea Mungu sadaka za shukrani? Maana haya yote tumeyasoma katika neno hili. Kuna sadaka za jioni, kuna sadaka za asubuhi, kuna sadaka za sikukuu, kuna sadaka, lakini Mungu amekwenda kuyachukua haya akatuambia tumtolee cha kumi na sadaka. Lakini katika hayo yote tunaonekana bado tungali tunaonekana machoni pa Bwana kwamba bado tungali wezi. Tunamuibia Mungu kwa zaka na kwa matoleo, tunamuibia Mungu. Mungu hafurahishwi na jambo hili. Ndio maana ameona vema aje atushaurie kwa siku ya leo, wewe na mimi tupige konte mioyo yetu. Je, katika kutolea Mungu ninakomtolea, je, niko sahihi? Ninamtolea Mungu kama vile anavyotaka kwa neno lake au vipi? Au hasha? Roho wa Mungu akipiga hodi moyoni mwako na kuambia kwamba hapa umemuibia Mungu, jitahidi ndugu, jitahidi mtu wa Mungu, usionekane mwizi mbele za macho ya Mungu, na huku uko kanisani. Na mbingu sio ya wezi. Mungu atuhurumie sana. Wezi hawataingia mbinguni. Ukiona mtu amebomoa nyumba na kuiba, usimzomee, na huku na wewe nyumbani mwa Bwana uko nahesabiwa ni mwizi kama yule anayebomoa nyumba za watu. Mungu atuhurumie sana. Ndugu msikilizaji, nakusihi sana kwa upendo wa Kristo Yesu, fungua mikono yako ili kwamba usijifungie baraka za Mungu katika nyumba yako, katika maisha yako. Fungua mikono yako, walishe watumishi wa Mungu bila kunungunika, bila mafadhaiko. Ikiwa kama watazitumia vibaya, hayo hayakuhusu, hayanihusu. Watajuana na Mungu. Lakini neno la Mungu limetuzungumzia vizuri sana, linasema ya kwamba watumishi wa Mungu wakala, wakashiba na wakasaza. Kwa sababu gani? Watu wa Mungu ambao ni sisi wa Kristo wametoa kwa wingi, sio kwa kusondeka, sio kwa kupunja. Je, katika kutoa kwako, katika kutoa kwetu, katika nyumba ya Bwana tunapomtolea, je, tunawapunja? Tunampunja Mungu huku tukisema kwamba ni wachungaji watazila, au tunamtolea ni Mungu aliye mbinguni kupitia wachungaji wetu waweze kuzitumia?
Na tutoe kwa moyo mkunjufu, pasipo kuiba, pasipo kuficha, ili tusije tukawa kama vile Anania na Safira. Anania na Safira walikwenda kuuza kiwanja chao, lakini wakamficha Petro mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndio maana wachungaji wetu, takeni sana macho ya roho ili mtusaidie. Mahali tumekwama hatupajui, ni kwa sababu wachungaji wamekuwa wengi, na katika kuwa wengi ni vizuri, sio vibaya watumishi kuwa wengi, lakini matokeo nakuja kuona hata kama ni wengi, lakini kazi za Mungu bado zingali pale zinazorota. Kazi za Mungu bado zingali zinazorota. Mtu anatoa namna anataka, eti ni kwa sababu ya neema. Je, kwa sababu neema ipo tuzidi kufanya dhambi? Hasha! Lakini watumishi wa Mungu wangestahili kuwa na macho ya rohoni kama vile Petro aliweza kuwa na macho ya rohoni. Roho Mtakatifu akamfunulia ya kwamba Anania na Safira wameiba fungu ambalo walipaswa kuleta nyumbani kwa Bwana. Na ndipo Petro akamwambia, hukumdanganya mwanadamu, lakini umemdanganya Roho Mtakatifu. Mungu atuhurumie sana. Watumishi wa Mungu, tuwaombee Mungu awapatie macho. Tunapotoa zaka ambazo hazienei, watuombee huruma, watufunulie. Mungu awafunulie ili watusaidie kutujulisha ya kwamba ingawa mnatoa zaka zenu, lakini hazikubaliwi na Mungu. Zisije zikafa bure. Kuliko kwenda kutumika kazi ya Mungu, unakuwa kama vile uko natoa kwa zero, kwa sufuri. Kwa sababu gani? Umepunguza. Kwa sababu gani? Umetoa na moyo wa kunungunika, sio moyo mkunjufu. Na hapo unakuwa kama vile unaomba. Lakini wachungaji wetu wanapotuhubiria kuhusu kutolea Mungu, mioyo ya wengi inasononeka kanisani. Unakutana makritike na kuwa mengi. Kulikoni tuwaombee Mungu awasaidie wajue kutulisha maneno ya Mungu kwa ukweli. Tunakuwa wepesi wa kukwazika na kuhuzunika mioyoni. Eti wanataka kutufundisha kwa sababu wapate kunenepesha matumbo zao. Mungu atuhurumie sana. Mtu wa Mungu, kama ungali na ideolojia vile, Mungu akuhurumie. Mwambie Yesu akuhurumie. Ikiwa kama ungali na matamshi ya hivyo, huendi fasi. Mungu atuhurumie sana, ili kwamba tusiwe na maneno ya kashfa ya hivyo kwa watumishi ambao wanajibidiisha kwa kazi ya Mungu, ili kulilisha kundi la Mungu, ili kupatia kondoo vyakula ambavyo vinastahili kundi la Mungu kulishwa au kondoo la Mungu za Mungu kula. Sio Mungu atakuja ashuke mbinguni kwa kuzitumia azikule azipokee. Hasha! Ni anashuka anazitumia kupitia wale ambao ni watumishi wamewekwa wakfu. Sadaka za shukurani, sadaka za malimbuko. Lakini utasikia watu wananuna, hivyo vyote wanavipeleka wapi ili watoto wao wakavitumie, ili matumbo zao zikanenepe. Mungu atuhurumie kwa maneno hayo, maana mara nyingi huwa watu wanasema maneno hayo ya kashfa, lakini hayampendezi Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu amekuja kutushauri kwa siku ya leo ya kwamba tuachane na maneno machafu kama na hayo, na tujue kunyosha mikono yetu na kuikunjua ili kwamba Mungu naye apate kutubariki. Sio tumuombe Mungu, Mungu nibariki, nikumbuke, nibariki, nikumbuke. Alafu Mungu akikukumbuka na kubariki, unakuwa mwepesi wa uchoyo, unakuwa mtu mchoyo. Hutaki kumrudishia shukurani yule aliyekupatia. Eti kama Mungu atazikula. Yesu anazikula kupitia watumishi wake ambao wako wanajibidiisha, wanajipatia tabu, wanafanya bidii kwa kulisha kondoo, kwa kulisha kundi la Mungu, ili kwamba dubu wasije wakazirarua. Mungu atusaidie sana.
Ni hapa ambapo watumishi wa Mungu wako wanakutanana na changamoto nyingi. Anasema nisiwalemee watu kwa sababu hawatoi, kuliko niwalemee, ngoja nende nitafute uchuruzi au kazi fulani. Na katika kwenda katika heka heka za maisha kutafutisha maisha, unakutana kundi ameliacha na dubu anaingia, mbwa mwitu wanaingia na kurarua kundi. Mungu atuhurumie sana. Lakini tungetoa kwa moyo mkunjufu, eti Bwana akamimina baraka zake. Eti tangu watu walipojitoa kwa kutoa sadaka zao, tumekula, tumeshiba na kusaza, na mabaki nao wakawa waaminifu katika yale mabaki, wakaweza kuyaweka wazi watumishi mbele ya watumishi wengine. Sio wale watumishi ambao wanakuwa na umimi, kila kitu ni chake kwa tumbo yake, mwingine ambaye naye iko na sufrire na kuteseka juu ya kazi ya Mungu wanamtupilia mbali. Sio hivyo wenzetu walitumika. Walitumika wenzetu hapo awali, walitumika bega kwa bega, mkono kwa mkono. Uaminifu ndiyo jambo la muhimu katika kazi za Mungu. Kama wachungaji watakuwa waaminifu, na sisi Wakristo kama tutakuwa waaminifu katika kutoa, na Mungu tutauona mkono wake, tutauona mkono wa Mungu, tutaziona baraka za Mungu, tutaziteka nyara baraka za Mungu, tutazichota baraka za Mungu. Lakini tukitoa na mioyo yetu imekunjama, imeinama, tutakuwa kama vile tumevifisha bure. Na wachungaji wakitumika nao bila kupatana namna ya kutumia hizo sadaka, shetani ataingia, wanaanza kuumana wao kwa wao, na unakutana kazi za Mungu zinazorota. Mungu atusaidie sana, tupatie nguvu ya kukesha, ya kujua namna ya kutunza kundi la Mungu, ya kujua namna ya kumtolea Mungu, ili watumishi wetu wapate kushiba na kusaza, na masalio yaonekane ambayo yamebaki, ili kwamba ifanye kazi ya ujengaji wa nyumba ya Mungu. Leo hii Wakristo wanatoa, wamekuwa wajanja. Mkristo anatoa, anataka kumfuatilia na mchungaji. Amevaa koti nyipya, yawezekana ni pesa zangu. Sio zako ndugu, unajiingizia wewe mwenyewe usiku. Mungu atusaidie sana. Mungu atulinde na Mungu azidi kutusaidia ili kwamba tujue kumtolea Mungu, ili watumishi wa Mungu waingie kazini mwa Mungu bila mawazo ya nje kwenda kujitafutia nje wala kushona hema. Maana wakiwa na wazo hilo la kushona hema kwa sababu ya ugumu wa maisha nyumbani kwao, kundi litaingiliwa. Na ndio maana Wakristo wako hawakomai. Ndio maana Wakristo uko najikuta umekaa kanisani miaka, lakini maneno ya Mungu hauna nayo moyoni mwako. Jaribu kidogo likikujia unaanguka, kwa sababu hukuwa na msingi toka wachungaji wetu au watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana, tujue kuwalisha watumishi wa Mungu ili kwamba wakule na washibe na wasaze, na paonekane mabaki ambayo yatajenga nyumba ya Mungu, sio yale ambayo umetoa na kukontrole sana, eti kwamba angalia wanatutoza tena, wanatutozesha pesa tena za kujenga kanisa, na tumelala tumetoa sensa au 500. Angalia hiyo 500. Je, huna huruma? Mchungaji ambaye anajibidisha kwa kazi ya Mungu kukulisha wewe na mimi, je, yeye hana tumbo la kuweza kutumia? Je, hana mapasho ya kutumia kwa nyumba yake? Ikiwa kama hakwenda kazini ni kwa sababu anaandaa maneno ya Mungu, ni kwa sababu anajibidisha na kazi ya kulilisha kundi. Je, hiyo 500 ambayo ametoa ndiyo aemeye, akule, avale na kisha ijenge na kanisa, au ipanue kanisa, au ijenge, ifanye mapasho ya kanisa? Hapana. Tutoe kwa wingi, kwa moyo mkunjufu, na Bwana atatubariki. Lakini tusiwe na utoaji wa kumsondeka au kumpunja Mungu. Huku najua mchungaji atazikula. Hapana, au kumtolea mchungaji. Umemtolea Mungu kupitia mchungaji, maana mchungaji hata kula majiwe. Mungu atuhurumie sana.
Kulinda kundi sio jambo rahisi. Kulinda kundi ni kazi nzito sana, maana katika zile kondoo kuna kondoo ambazo ni kaidi, kuna kondoo ambazo ziko mwayene, kuna kondoo ambazo ni tulivu. Lakini hizo zote, hiyo ni kazi ya mchungaji aziweke kwa mlolongo wa kueleweka. Ikiwa kama alikuwa jambazi, ni kazi kwa mchungaji kumlisha neno la Mungu lipenye ndani yake, hata ile chembe chembe ya ujambazi umtoke mtu yule. Sio kazi rahisi, ni kazi nzito ya uchungaji. Lakini leo watu wamechezea hiyo kazi, na ndiyo maana wamekwenda kufanya feki kazi ya Mungu. Mungu atuhurumie sana. Lakini sio wote kwamba walishakuwa na feki. Kuna wale ambao wangali wanatumikia Mungu, unasema hawa ni original, hawa ni originale ya katika kazi ya Mungu. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi kazi ni wachache. Mungu atuhurumie sana. Watendakazi wamekuwa wengi, lakini huko nakutana ni vurugu juu ya vurugu. Lakini Mungu atuhurumie. Unakutana kanisa linajaa watu 500, 200, lakini matoleo ni machache sana. Hata mchungaji anakosa atumie nini. Mungu atuhurumie. Lakini huku tunalia mbele za Mungu, mchungaji niombee, Mungu na mimi anikumbuke, anibariki. Lakini Mungu akibariki, unakunja mkono. Mungu akikubariki na kuambia nimekupa, nipatie sasa na mimi ili unilishie wachungaji wangu, watumishi wangu, wewe unakunja mkono wako. Kesho ukifilisika kiuchumi, unakuja tena eti Mungu nibariki. Hilo sio jambo jema. Mungu atuhurumie sana. Watumishi wetu wanapaswa kula na washibe na pabaki ambayo yatakwenda mabaki yatakwenda kujenga nyumba ya Bwana. Ni wajibu wetu kuwalisha watumishi wa Mungu, ili kwamba watumishi wa Mungu wasiende wanahangaika huku na huku kwa kushona hema na wakakuta kundi limeingiliwa na dubu na mbwa mwitu. Mungu atusamehe sana. Ujiulize katika neno hili, ni kwako na kwangu. Tujiulize, katika nyumba ya Mungu nimeleta nini? Ndugu, umeleta nini nyumbani pa Bwana? Umeleta nini nyumbani pa Mungu? Je, kuna upungufu katika nyumba ya Bwana au kumejaa katika nyumba ya Bwana? Sio kwamba itajijaza yenyewe, lakini Mungu anapitia wewe na mimi tujaze nyumba ya Bwana. Tujaze ili kwamba ghala lionekane lina vyakula. Toa sadaka za shukrani, Mungu anazitaka ili watumishi wake waweze kutumia. Toa cha kumi, hiyo ni obligatoire. Lakini watu tumeshindwa na kutoa cha kumi na kutoa malimbuko. Mazao ya kwanza tumeshindwa na kuyatoa. Unatumika ya mara ya kwanza unashindwa kutoa, lakini hayo ni malimbuko. Unasema mimi silimi kwa sababu sio shamba, basi malimbuko sitatoa kwa sababu sio shamba. Kazi yako ambayo unaifanya mara ya kwanza unapaswa kutoa ile, nayo ni limbuko mojawapo kanisani inatakiwa. Ni mamoja na yule mlimaji ambaye amelima akavuna mara ya kwanza akatoa. Na wewe kazini kwako ile pato ambalo umepata mara kwanza ni limbuko. Mtolee Mungu, tumtolee Mungu kwa malimbuko. Cha kumi vivyo hivyo, ili watumishi wapate kula na kusaza, ili wajibidiishe katika kulisha kundi la Mungu. Na hata kama tutamtolea Mungu, tusifuatilie wazee wetu ya kwamba wamezitumiaje sasa. Wenyewe wataulizwa kama hawatafanya kama ilivyo mapenzi ya Mungu. Siyo kazi yetu, ni kazi ya Bwana. Lakini ni haki yao, ni haki yao. Ndivyo neno limeniambia, ni haki yao Kula na kushiba na kusaza, na masalio wawe waaminifu, wawe waaminifu, masalio yajenge nyumba ya Bwana. Mungu atubariki sana. Mungu azidi kutusaidia, yasiwe masilahi ya mtu mmoja, kwa sababu ni mchungaji, lakini kuna wachungaji wengine. Asichukue kama ni kwa masilahi zake yeye mwenyewe, asiwe mimi, lakini tumieni. Hiyo ni mali ya watumishi wa Mungu, watumie bila sisi kununa, bila sisi kuwafuatilia, bila sisi kutaka tujue yametumika wapi, yamekwenda wapi, mbona nimetoa 1000, mbona nimetoa 50, sasa mbona tena wanasema kwamba pesa za majengo zimekuja ndogo, mbona jana nilitoa 50 ya chakumi. Chakumi haikuhusu, hanihusu, hainihusu hata kidogo. Jinsi wanavyotaka watazifanya, kwa sababu wamepewa maamuzi na Mungu. Basi Mungu atubariki na atujalie neema ya kujua kumtolea kwa roho na kweli. Na ikiwa ndugu, ukisikia neno hili likakugonga kwenye moyo wako ya kwamba uliwahi kuwateta watumishi wa Mungu kwa sababu ya zaka ya kumtolea Mungu, ya kwamba huriziki unapoona hawakutimiza namna ulitaka wewe, na kufuatilia ujue yameendaje na hayakuhusu, mwambie Mungu nisamehe, maana hili jambo liliponijia nimesikia kwamba Mungu hapendezwi na namna watu tunavyotoa au tunavyojikausha kutokumtolea Mungu, kwamba tukijiwaza na kujigamba kwamba tutakuwa tumempa mchungaji. Hiyo ni haki ya wachungaji. Basi Mungu atubariki na aweze kutusamehe ikiwa kama hatutoi vilivyo. Mungu atuumbie mioyo mipya ya kujua kulisha wazee wa makanisa, na Mungu awasaidie wazee wa makanisa wasianze kurumbana na kugongana kwa sababu ya hayo matoleo, bali waweze kuzitumia wale washibe, wasaze na jamaa zao, na mabaki wajenge kazi ya Mungu. Basi Mungu atuhurumie sisi ambao tumelisikia neno hili na limetugusa. Ikiwa limekugusa ndugu, fanya hatua, muombe Mungu rehema na ujirekebishe kuwasema watumishi wa Mungu kwa ajili ya matoleo yako unayotoa na kutaka kuyafuatilia zaidi. Basi Mungu atuhurumie na Mungu atuumbie moyo mpya wa kujua kumtolea, ili tusionekane wezi mbele za Mungu, tusionekane tuko tunamuibia Mungu kwa kutokutolea watumishi wake, kwa kutokutoa kanisani, ili watumishi wa Mungu wasilalamike, wasijitafutie makazi mengine wakaacha kundi la Mungu, wasiende wanashonashona mahema kama vile Paulo alisema kwa ajili ya kutokutulemea, na huku Mungu amekwisha kutubariki. Basi Mungu aweze kutusaidia, atuokoe na hiyo roho ya uchoyo na hiyo roho ya umimi tuondokee, ili kwamba tujue kumtolea Mungu kama vile ilivyo mapenzi yake. Basi Mungu atubariki kwa neno hili. Ndilo nililokuwa nalo kwa siku ya leo. Mungu awe nasi sote kwa ujumla. Amen. Tunakwenda kuomba. Mungu Baba na Yesu Mwokozi, ninakushukuru maana wewe ni Mungu Mwenyezi, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu ambaye unasema kwa neno lako ya kwamba una uweza wa kufukarisha na kutajirisha, una uweza wa kuhuisha wala kuinua. Basi Mungu, angalia, ninafukuzia pepo hii ya ufukara, ya umaskini kwa nyumba za watakatifu katika jina la Yesu. Maana shetani ni mwongo, shetani ni mjanja, anatuletea mioyo ya uchoyo ya kutokutolea vilivyo, ili kwamba aweze kuziminya baraka zetu katika jina la Yesu. Na haribu pepo ya umaskini katika nyumba za wana wa Mungu, na haribu pepo za umaskini katika mikono ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Acha Bwana baraka zako zimiminike kwa mikono yetu, acha kazi za mikono yetu zibarikiwe na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na haribu pepo hizo za umimi, na haribu hizo pepo za manunguniko katika kukutolea, na haribu hizo pepo Yesu za kuweza kuleta uchoyo na umimi katika mioyo ya watu, tusikutolee vilivyo. Yesu tusaidie, ili kwamba tuweze Bwana kuziteka baraka zako kupitia njia ya utoaji. E Bwana, utusaidie, utupatie mioyo mikunjufu ya kujua kukutolea bila kufadhaika, bila kunungunika, bila kijicho. Tupatie moyo wa kukutolea Mwenyezi Mungu bila kukuibia wewe, maana Roho wako Mtakatifu Hana furaha na matoleo yetu, namna tunavyokutolea tunakuibia Mungu, na huku tunajifariji ya kwamba hatuko uwezi, hatuko waibaji machoni pako, na huku uko na tuhesabu tuko kanisani tuko wezi. Mungu tusamehe kwa dhambi ya wezi, samehe baba huyu, samehe mama huyu, samehe dada huyu, samehe kaka huyu, samehe mtoto huyu na mzee huyu, samehe kijana huyu ambaye ameonekana mwizi mbele za macho yako. Vuta dhambi ya wizi Bwana, ukatuandike upya katika kitabu cha uzima, utuvute katika kitabu cha hukumu, maana wezi wote makao yao ni jehanamu. Utuvute kwenye kitabu cha hukumu, utuandike upya kwenye kitabu cha uzima wa milele. Yesu shukuriwe, maana utakwenda Bwana kumwaga mafuta na ya Roho Mtakatifu kwa neno hili, ili kila yoyote atakayolisikia Mungu aweze kuchukua hatua ya kujua kukutolea, ili tuweze kukupendeza, ili tuzivute baraka zako. Asante Mungu, maana utakwenda kufuatana na maneno yako ambayo umenipatia kwa siku ya leo, na utakwenda Bwana kuyafaidikisha katika mioyo ya wengi. Ushukuriwe, maana utakuwa pamoja nasi na utatupatia mwisho mzuri, na utatupatia Bwana kujua kukutolea, ili kwamba wachungaji waweze kula na kushiba na kusaza, nasi tuweze Bwana kutoa kwa wingi, nawe Bwana uweze kutubariki. Ondoa pepo za kuweza kuleta umaskini kwenye nyumba zetu, kwa jina la Yesu zishindwe. Damu ya Yesu tufunike, damu ya Yesu ifunike kazi za mikono yetu, damu ya Yesu itakase uchumi wetu, damu ya Yesu inue uchumi wetu, damu ya Yesu inue kazi za mikono yetu, zibarikiwe na wewe. Ushukuriwe Mungu, maana uko pamoja nasi na unakwenda kutukumbuka na kutendea zaidi ya maombi yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru hivyo Yesu. Amen.